Kimoja, fedha ni jambo la kiroho. Fedha ni jambo la kiroho, na kitu chochote ambacho ni cha kiroho lazima upambane kiroho ili kukimiliki. Haleluya! Alafu kitoke katika asili. Unapopambana kiroho, sasa ndio utaona kiasili. Unajua kila kitu chochote kabla haujaona jengo asili, jengo ama gari, lazima ujue kwamba kitu kile kwanza umeanza kukiona kwenye ulimwengu wa kiroho. Hakuna kitu kinakuja kama ni gari lije tu pa. Lazima kuna usiku mmoja ulilala ukasema nataka kuwa na gari, na ukaanza kufikiria nataka kuanza biashara, hivyo hujaanza. Sasa unajiuliza ningepata capital, yaani sasa ningepata kiasi fulani, ningepata kitu fulani, ningefanya hii. Sasa tayari kimeingia kwenye moyo, tayari kiko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kukuta shetani anapigana wewe kupata capital. Haleluya. Una maono makubwa ya kufanya vitu, lakini yale maono hayawezi timia. Unaweza sema tu mimi nikianza kuchoma mahindi, lakini unakosa capital ya kuanza kuchoma mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasema nikienda kama pale Sofia, niweke nianze jioni kidogo, niweke mahindi, nianze pale watu watanunua. Lakini unasema jamani, capital iko wapi? Nataka kufanya biashara fulani, lakini mtaji uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kuiombea, hata unaambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Mama Brighton, siku moja aliniambia, Pastor, niombee, nataka sana kuanza biashara, lakini niombee. Unaona, nataka kuanza biashara. Lakini kitu ambacho kilikuwa changamoto kwake ni mtaji. Lakini tulipoomba baada ya muda tu ananiambia, Pastor, ile maombi ishajibiwa tayari, hata nimeanza. Na hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukafikiria unaweza kukifanya bila maombi. Hata ufanisi unahitaji. Hebu angalia kitu kimoja upate kujua fedha ni kia muhimu. Unajua Biblia inasema Mungu alipomuumba Adamu katika Mwanzo 26 anasema akawapatia, akawaambia nendeni mkatawale ndege wa angani, wanyama porini na kila kitu, madini, fedha na kila kitu. Walikuwa wamepewa watawale. Lakini Biblia inasema adui shetani akaja akafanya nini? Akawapokonya utawala, akachukua. Tuko pamoja? Sasa aliyechukua utawala wa baraka ni shetani, ameshikilia kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Mungu hana nguvu ya kuchukua, lakini kwa sababu shetani anajua Mungu ni Mungu wa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anashikilia, lakini kuna lazima kuwe. Hebu ngoja kidogo nikupeleke kwenye neno la Mungu. Fungua nami kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Nataka tujifunze uweze kuelewa fedha ni jambo la kiroho. Kwa hivyo tunapoomba, hebu ongeza bidii ya kuomba. Hata kesho tutaendelea kuombea hii naona. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunahitaji hizi hela. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tufuatane vizuri. Nataka uwe mwanafunzi mzuri wa kuwa unayaelewa maandiko, unajua neno la Mungu la kukusaidia wakati hata unakutana na mtu anaweza kukuuliza maswali mengine ambayo unajiuliza sasa haya anajibu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka mlango wa 4, angalia mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Inasema hivi, mstari wa 5, tuko pamoja? Inasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami nampa yeyote kama nipendavyo. Unasikia? Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Tuko pamoja? Unasijui kama kuna kitu unajifundisha.
Hapa ni Yesu anaongea na shetani moja kwa moja, lakini sikia maneno shetani anayomwambia Yesu. Hataki kujali Yesu ni mwana wa Mungu ama anamwambia hivi vyote. Maandiko anasema akamwonyesha dunia nzima, yeye ndio mtawala wa dunia, na akamwonyesha miliki zote na utajiri wote. Akamwambia ili nikupatie hivi, maana mimi nina uwezo wa kumpatia yule nataka. Haleluya! Na ndiposa watu wengi wanamwabudu shetani kwa sababu wanaamini Mungu hawezi peana utajiri, ni shetani. Lakini huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamwambia ukinisujudia, maana viko mkononi mwangu. Ama hujaelewa hiyo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia mstari wa, wacha tuanzie ule mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami nampa yule yoyote, nampa yoyote kama nipendavyo. Sasa kuna vitu lazima upate kujua shetani amevishikilia na si vyake, ni vyako. Haleluya. Kuna vitu ameshikilia si vyake, ni vyetu. Ndiposa Yesu anamjibu akamwambia, sikia shetani, imeandikwa mwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Chochote unapoona adui ana nguvu nacho, amekiteka, na ndiposa anataka kuwateka wanadamu wamsujudie ili waone kwamba kwa Mungu hakuna utajiri. Na ndiposa unaona akili za watu zimechafuliwa. Watu ukibarikiwa leo, ukijenga nyumba mzee, ile ni devotion. Ukibarikiwa, ile ni wa shetani. Ukinunua gari, ile. Utajiri si kitu tu. Na ndiposa unaona hawa watu wanamwabudu shetani, hawapati utajiri mpaka wamwabudu. Na kumwabudu, wanamwabudu kwa njia za kutoa sacrifice. Lakini kuna kitu kimoja lazima upate kujua. Yesu alikuwa tajiri, akachukua umaskini wangu ili mimi niwe tajiri. Fungua Korinto wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakorinto wa pili. Tunaenda sasa Wakorinto wa pili, soma nami pale mlango wa 8, nisome tu mstari 1 9, usikie vile unasema. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Kwa ajili gani? Yetu. Si ndio? Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Haleluya. Tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yaani Yesu alikuwa ni tajiri, lakini akauvaa umaskini wangu ili mimi niwe katika nafasi ya utajiri. Sema utajiri ni haki yangu. Maana Yesu amelipa deni la wewe kuwa tajiri. Halo? Yesu amelipa deni la wewe kuwa tajiri. Anza kuongea kama tajiri. Anza kuwaza kama tajiri. Anza kufikiria kama tajiri. Si ndio anasema? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi 9, maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Alikuwa maskini kwa ajili ya nani? Yetu. Alikuwa maskini kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu ili tufanye nini? Ingawa alikuwa ni tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa nini? Matajiri kwa umaskini wake. Yaani Yesu alifanya exchange. Akachukua magonjwa yetu ili sisi tuwe wazima. Akachukua umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Akachukua, haleluya, akachukua udhaifu wetu ili tuwe na nguvu. Ndiposa maandiko yanasema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Haleluya. Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika, kuna vitu lazima upate kujua. Sasa nataka nikuje. Utajiri, Mungu anapouachilia ana njia nyingi za kuachilia utajiri. Tukishaomba, kuna watu wengine wataamrishwa. Tukishaomba, Kuna milango mingine itafunguka tukishaomba, kuna njia zitafunguka tukishaomba, kuna idea Mungu atakupatia. Haleluya, za kutajirika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapeana idea za watu kutajirika. Hivi tunapoomba roho hiyo inaanza kumwagwa, taanza kuona watu wanatajirika, watu wanatajirika katika jina la Yesu. Haleluya. Maana anasema ombeni mtapewa, tafuteni. Sasa unafikia alifanyika, ameturithisha. Sikia, kama fedha ingekuwa haina maana, wakati Yesu alikuja kudaiwa kodi angeanza rabashana, lakini akaambia Simioni, Simioni Petro, chukua ndoano, nenda baharini, samaki wa kwanza ukivua, fungua mdomo wako utapata shekeli, lipa kodi yako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipoenda karusha samaki wa kwanza alipotoka akafungua mdomo akapata shekeli. Akaenda kwa watoza ushuru, nimekuja kulipa deni yangu na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa kitu. Yaani utajiri ni hazina Mungu anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu utajirike. Ni mapenzi ya Mungu anapeana utajiri. Fungua nami Kumbukumbu la Torati. Naenda haraka haraka kidogo maana muda wetu nataka ni at least niwe nimecover sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati. Twende pamoja. Kumbukumbu la Torati mlango 8, tuko hapo 17 18. Nasema hivi, nasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio umenipatia utajiri huo. Narejelea hapo, usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio umenipatia utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Nani anakupatia nguvu? Bwana Mungu, si shetani. Yeye ndiye akupataye nguvu za kupata utajiri, mpaka utajiri, mpaka Mungu akujalie. Sema Mungu nijalie niwe tajiri katika jina la Yesu, katika ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayetupatia nguvu za kupata. Narejelea mstari wa 18, sikia vile unasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zenu kama hivi leo. Unaona? Mungu kuna kitu aliahidi ya kwamba Ibrahimu, wewe na uzao wako nitawabariki, lazima nitawafanya. Na ndiposa ukisoma Mwanzo 24, Genesis 24, sikia vile nasema. Mwanzo 24. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile nasema. 24 24 24 hapa. Sikia. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ibrahimu akamwambia mtumishi wa na mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake, tafadhali utie, Bwana Yesu asifiwe, mkono wako chini yangu nami nita. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ibrahimu alikuwa amefanikiwa. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama ni watoto wa Abrahamu lazima tufikie kwenye utajiri. Kanisa likiwa ndani ya umaskini haliwezi timiza maono. Lazima roho ya umaskini ikavunjike kanisani. Lazima roho ya umaskini ikavunjike katika jina la Yesu. Haleluya. Tuna mambo ambayo yanahitaji tumuone Bwana katika eneo la fedha ili tuweze kwenda. Waweza kuwa na maono lakini ndoto yako haiwezi timia kama hauna chombo ambacho kinaitwa fedha. Haleluya. Ndoto yako haiwezi timia. Na kama kuna kitu unaweza kuona watu, yani kama hatuna ufahamu ya kwamba utajiri ni jambo la kiroho, wewe utakuwa unapuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona mtu ako Na Mungu, lakini unakuta maisha yake yamekuwa kwa sababu hajapata ufunuo wa kutambua ya kwamba umaskini ni roho. Haleluya. Roho ya umaskini. Sema Bwana Yesu, naichukia roho ya umaskini, niondolee hiyo roho leo, naikataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho inafanya kazi, inalifinya shetani akitaka kupiga maisha yako. Wewe unafikiriaje wakati shetani alikwenda kwa Ayubu? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alitaka kujua trust ya Ayubu. Alisema Mungu, ukinipa mtu huyu nikigusa mali yake, maana umezingira. Mungu akamwambia yule jamaa, hayuko kuniabudu kwa sababu ya mali. Ile mali ni nyongeza. Shetani akajaribu kuipiga mali, akaipiga, akaipiga, akashinda. Akaulizwa na Mungu, amekusujudia? Hajanisujudia. Basi nipatie pigo lingine. Akaulizwa nini? Sasa niache niguse mwili wake. Pigo la kwanza la mali, la uchumi halikumtingisha. Akasema, huyu jamaa hajatii, bado yuko sawa na Mungu wake. Wacha tujaribu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, Shetani alijua akigusa mali ya Ayubu, Ayubu angekuwa wazimu. Lakini Ayubu alijua, ukisoma maandiko, Ayubu anasema akamtukuza Bwana akasema, nalitoka ndani ya tumbo la mama yangu nikiwa uchi, na nitarudi tena kwa Bwana nikiwa sina kitu. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Yaani aliendelea kumwinua Bwana. Unajua kuna watu wanabadilika kulingana na uchumi hata uokovu wao. Haleluya. Fedha zikiingia ameokoka, fedha zikiondoka anaacha wokovu. Ama akiwa hana fedha anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatumfuati Yesu kwa sababu hatuna fedha. Tunahitajika tubarikiwe na tukae ndani ya Yesu. Ni upuzi mkubwa sana ukibarikiwa umwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anayebarikiwa akimwacha Mungu haendi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Niliongea siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja mimi sitasahau ushuhuda wake. Nilitoka Nairobi na alikuwa anashona viatu. Na katika kushona viatu nilienda nikakaa pale, ni ndugu ameokoka na amejazwa roho na anaongea na ndimi, hata kushona viatu anaendelea ribashana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ndugu, yaani kumbe mimi naongea, kumbe ni utabiri nampatia. Ndugu usijali, Mungu ni mwaminifu. Hata hii kazi ya kushona hapa viatu, Mungu anaweza kuinua. Unajua Mungu anaweza kukuinua kwa staili ambayo wewe hata akili yako haingii. Bwana Yesu asifiwe. Akili haingii. Tumeketi na yeye tunaongea, nashona kiatu. Na kiatu yake alikuwa anashona ni slippers ambayo hata mwenyewe pia naye alileta pia ni shida kama yeye. Maana imekwisha usiku moja, lakini lazima ishone na iendelee na kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule ndugu akawa anashona zile viatu. Siku moja tu ikatokea yule Mungu ambaye anakaaga na wakati wa kukumbuka watu wake. Akaona gari imekuja. Akaambiwa wewe ndio fulani? Eh, ni mimi. Oh, okay. Wewe ni mtoto wa mzee fulani? Eh. Basi sisi tumekuja, tulikuwa tuko na baba yako, na aliweka shares nyingi sana. Na sasa ndani pale kuna zaidi ya 5M na kuna magari na nini. Sasa tumesema tusiwe watu wa kudhulumu, tupatie watoto wake. Na tumesikia wewe ni mmoja wa mtoto. Ndio mkubwa wao. Basi ingia kwa gari twende. Hata viatu hata kuja kushughulika, hata viatu za watu hakujaregesha. Maana sasa kama milioni 5 na viatu pale hata jioni atakula shilingi 150. Sasa hii unakimbilia milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwa gari haraka mpaka voi. Letwa banki Masai, akaletwa kwa ofisi Masai kuishi. Akaambiwa hata gari umekuja nayo sasa yako. Oh, sijui upeleka, akapewa dereva. Bwana asifiwe. Maisha yakabadilika. Sasa alikuwa na utumishi. Alikuwa mpaka wakati mwingine akawa hata kama ni mchungaji alikuwa ni mtumishi, Anaombea chini ya mti na washirika wake wanne. Mungu amemtokea, badala ya angushe kanisa ajenge aweke vyombo sasa mtukuze Mungu. Oh, Taveta na ya pili. Ya tatu alirudi kila kituo anaoa. Taveta kaoa, Wakitao akaoa, Ura station akaoa, nini, kila stage alikuwa na nyumba ndogo ndogo zisizopungua. Mungu akamwangalia, akamwambia mjinga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kile alifanya ile maajabu ikaenda. Hivi sasa hivi ninavyokuambia, sasa hivi ninavyoongea na wewe, amerudi kushona viatu. Sasa hivi anashona viatu. Yaani Mungu usicheze naye, Mungu ni mjuaji kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaachilia baraka, tena mwambie Mungu nipe hekima ya kutumia hii baraka. Maana baraka pia ina nguvu ya kukuondoa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nataka nikuambie, kama kuna watu wamefanikiwa, unaona wamebarikiwa, lakini hawaachi Mungu, Mungu huwaheshimu watu wake. Kama unataka kuheshimiwa na Mungu, baraka isikuondoe kwa Mungu. Mimi nimekuambia, angalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna mzee mmoja tulikuwa na shida fulani miaka hiyo, ndio tulikuwa tunanunua kiwanja chetu cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe, kule Sofia. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akaja akaniambia, "Pastor, ni pesa ngapi?" Nikamwambia 200,000. Ananiambia hiyo pesa kidogo sana. Hiyo pesa kidogo. Mimi unajua sasa hii pesa yangu alikuwa na, wakati huo alikuwa anafanya kazi na Telecom na ndio alikuwa na fedha na alikuwa mtu mkubwa, hata nilienda mpaka kwa ofisi yake Nairobi. Anakaa kule ile jumba lile lilipigwa bomu, ile ofisi ya juu akaniweka kule. Lakini acha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Walipoachishwa kazi alingoja pesa zake mwaka mzima hapati. Siku alikuja tu akaingia tu akaniambia, wamekuja na bibi yake. Wajua mzee, nimemwambia uje umuombee pesa yake iachiliwe, maana si ile pesa. Wewe fikiria pesa ni yako, ni haki yako, lakini mpaka uje kwa nabii akuombee pesa yako itoke. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja nikamwambia sasa mzee, wewe usijali, tukiomba Mungu ata mimi pastor, kwanza ngoja niongee mbele ya bibi yangu. Ikitoka mbali ya mambo ya fungu la kumi, kwanza natoa 200,000 ya kiwanja, alafu tutoe fungu la kumi. Wajua ni pesa ngapi pastor? Nikamwambia mimi sijui. Ni 1.8 milioni 1,800,000. Kapiga hesabu hapo. Hapo tuna karibu 400,000 hapo. Pamoja na zile za kuongezewa za nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niliomba na yeye Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi akapigiwa simu. Njoo Mombasa. Niliomba Jumatano, Alhamisi akapigiwa simu. Wakashuka Mombasa Friday. Waliposhuka Mombasa Friday, akaenda akaambiwa cheki iko tayari, pesa yako iko, tushakuwekea kwa account. Akaambia mama tulale Mombasa kwanza. Wakalala Mombasa. Sunday wakalala Mombasa. Monday mimi nilikuwa nakimbilia kitu fulani Mombasa, nilirauka asubuhi na ile gari ya saa 11, nikifika saa 2 nikishuka nikipiga hivi cross, ndio huyu na mke wake. Pastor, hii umetoka wapi? Na mimi nimefunga, niko kwenye saumu. Ingia hapa tukunywe chai, nikamwambia niko maombi, sitakunywa chai. Sasa leo nilikuwa nikupeleke sijui hoteli gani uamke na jana sijui na nini. Nikamwambia mimi niko maombi, usiniweke kwa majaribu mzee. Akaniambia labda unipatie tu lunch. Mzee akatoa 10,000, hii ni lunch. Katia mkono. Nikamwambia sasa unakuja mwendo tumalize ile deal. Bwana asifiwe. Wewe usicheze. Pesa. Walinunua vitu na wakabeba na pika, makoti, manini, viti vikubwa, mziki ukidundwa mpaka nyumba yote itingishike. Haleluya. Wakafika. Walipofika hawakushukia Voi, walishukia Mlolongo kwa nyumba yao. Waliposhuka sasa ile watu wanateremsha. Unajua mzee ni mdosi sasa. Watu wanateremsha, akapiga simu. Anamwambia kuna mtu ananipigia simu. Hebu endelee kuteremsha.
Piga simu, piga simu. Kumbe mzee hivyo anapiga simu na hivyo ndio yaenda. Huyo kaja Voi taxi, cha Voi cha Mombasa vya ndege, wa Nairobi. Six. Bwana asifiwe. Mama yafikiria mama amepika chai. Mzee yuko hoteli ya nyota 6. Nikipiga simu mteja hapatikani, nikipiga mteja hapatikani. Nasema wajifanya wajua, mimi najua sana. Nikapiga nikaingia gari ruru mpaka Mbololo. Nikifika nakuta mama, karibu pastor, unywe chai. Mzee, mzee tangu tulipofika sijamuona. Simu mteja. Hata wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mzee alipeka, bibi alikuwa amepewa 500,000. Tuko pamoja? Akabaki na one sijui ngapi. Ile alifeka 1 week ikaisha empty. Ile 500,000 ndio ilimsaidia bibi kujenga nyumba wakae. Sasa ilipoisha ndio akarudi kama amenyeshewa na mvua. Hana kitu. Pesa ni mbaya, yaani inakufanya unakuwa kama kuku wa kideni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pesa ikaisha. Akarudi. Kurudi akaambiwa na mke wake, sasa ile ya Bwana usinikwaze. Akaambiwa wewe twende kwa pastor. Akakaa, wakaja kwangu tarehe 20 Disemba. Nilikuwa naishi sikujua pale, nyumba ya kupangisha. Akaja na mke wake na watoto wake. Pastor, jua shetani ni mbaya. Akamwambia sana. Ndio tumekuja tuje niombe msamaha. Akamwambia msamaha ushapewa. Haya, nendeni. Ni jambo la kiroho. Usidharau fedha. Fedha ni jambo la kiroho. Nakwambia kuna mtu anaweza kuwa chaji, yaani mtu mzuri, lakini pesa ikimwagikia anakuwa mbogo. Yaani hey, umuoni kutanda yuko juu juu. Hey, pastor, Bwana asifiwe, tuombeeni Bwana, tuombeeni. Yeye aliacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona mtu hata anakuja pesa ikiwa hata mtu anaanza kuondoka kanisa. Anakuja hata unakutana naye, mbona brother tutaona wewe sana church. Hata narudi kesho. Yaani naondoka kesho. Yaani hataki kuwa kwenye uwepo tena. Lakini wakati alikuwa hayuko, yeye ndio wa kwanza asubuhi na Biblia hata anakuja na pangusa viti. Bwana Yesu asifiwe. Fedha yahitaji maombi. Hakuna kitu chochote kwa Mungu hakihitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu hakihitaji maombi. Sikia vile nasema hapa. Sikia. Nataka nikupeleke kwenye kitabu kingine, kitabu cha HAGAI. Soma HAGAI. Haleluya. Kitabu cha HAGAI kinasema, haleluya, asante Yesu. HAGAI 2 mstari 7, 8, 9. Inasema, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vilivyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana. Fedha ni mali yangu. Oh, haleluya. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Mungu anasema nitatikisa mataifa walete pesa. Mataifa itatikiswa. Maana kama Mungu anasema fedha ni mali yangu, shetani kwa nini anasema ati ukinisujudia nitakupatia? Ni kucheza na akili za watu wasiomjua Mungu, wasiojua uwezo wa Mungu wao. Haleluya. Sikia inasema, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Vitu vinavyotamaniwa Mungu atavileta. Nasema sitangaza sasa katika jina, sema Bwana Yesu, umeniahidi kuna vitu ambavyo vinatamaniwa na mataifa, Bwana wa majeshi. Fedha ni ya Bwana. Hivi ni vitu vya kiroho, mtu asikudanganye. Ndiposa nilikuwa nakwambia wakati unaanza kuachilia roho ya fedha, kuna kitu kinatendeka kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinatendeka, kuna milango inafunguka. Fungua nami kitabu cha Isaya 60, twende haraka. Sikia. Isaya 60 inasema nini? Isaya 60 inasema nini? 11. Sikia 11 inasema hivi. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Baada ya maombi, malango yatakuwa wazi daima. Kila mlango uliofungwa na shetani kinyume chako tunaufungua katika jina la Yesu. Tangaza kila mlango uliofungwa na shetani baada ya maombi haya unaenda kufunguka katika jina la Yesu. Chapia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, ili watu wapate kukuletea utajiri. Anasema ya kwamba fedha ni mali yangu, nami nitatikisa mbingu kwa ajili ya vitu vinavyotamaniwa na mataifa. Hivyo vitu vinavyotamaniwa na mataifa, ndivyo Bwana anasema nitatikisa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inatikiswa kwa ajili ya vitu ambavyo vinatamaniwa. Ni vitu gani? Fedha, dhahabu, almasi, magari, manyumba, vyote hivyo ni sisi tunahitajika tukavibarikiwe navyo, tukamtukuze Bwana. Haleluya! Mungu anatukuzwa wakati tumebarikiwa. Mungu anainuliwa wakati tumefanikiwa. Na kufanikiwa ni haki yangu. Tangaza, kufanikiwa ni haki yangu. Sema kufanikiwa ni haki yangu. Sema kufanikiwa ni haki yangu. Sema tena kufanikiwa ni haki yangu. Mpaka shetani asikie. Sema kufanikiwa ni haki yangu. Kufanikiwa ni haki yangu. Kufanikiwa ni haki yangu. Katika jina la Yesu. Pokea roho hiyo ya kufanikiwa in Jesus name. Haleluya. Kufanikiwa ni haki yetu kama kanisa. Maana Yesu ndiye maandiko anasema alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tufanyike matajiri. Oh, haleluya. Alikubali, alikuwa tajiri lakini aka exchange. Akasema nachukua umaskini wako, chukua utajiri. Nachukua kushushwa kwako, chukua kuinuliwa. Nachukua kudharauliwa kwako na kupa